Allah subhanahu wa ta'ala tumshukuru sana kwamba ilitaka kukatishwa kwa nguvu, lakini Allah amesema kwamba haitaendelea. Yuriduna liyutfi'u nura Allahi biafwahihim wa ya'ba Allah. Allah anakikataa ndo amekataa. Hii ilianza na mtu mmoja. Kwa kweli ilianza na mtu mmoja, leo wako milioni za watu, hutaweza kuzuia.
Na mambo hayazuiwi kwa nguvu,
mambo yanazuiwa kwa hoja. Watu wakae viwanjani watoe hoja zao, halafu kila mmoja aangalie.
Watu wasiogope kwamba itafika siku watabaki peke yao,
na itafika siku watabaki peke yao.
Sasa ukitaka kuzuia usibaki peke yako, toa hoja. Risasi hailei, wala risasi haifanyi mtu aende kwenye haki. Hoja ndio inamfanya mtu aende kwenye haki.
Ndugu zangu,
Kuna watu labda hawajui mbona mwezi 30, lakini hatukuona mwezi umeonekana
tena, umeonekana maeneo tofauti tofauti.
Hili swali si swali la kuulizwa watu wakati mwezi ukiandama umeonekana wapi. Swala hili huwa si sheria. Kumuuliza mwezi umeonekana wapi si sheria. Mtu akiambiwa umeonekana mwezi atakiwa aulize tu, aliyeuona mwezi Muislamu. Basi ikishakuwa ni Muislamu huyo anatakiwa kukubali. Sasa umeambiwa ni Muislamu unakataa, wewe nani? Wa muadilifu kuliko watu wote duniani, si ndio? Ni wewe ndio mwadilifu. Nani mwadilifu kuliko watu wote duniani? Nani mwadilifu? Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ndio mwadilifu kuliko watu wote duniani, lakini anapewa taarifa anakubali na anafunga. Anapewa taarifa jioni, jioni, kama nkumalizia ni kumalizia bado masaa mawili, lakini anasema watu hawafungi siku ya Idi. Anakula yeye, anawaambia na masahaba wengine wale. Wewe unakataa kupewa taarifa, unakataa taarifa mpaka utoe wewe taarifa. Wewe nani? Alkibriya wal jabarut, unatufanyia kiburi na ujeuri. Huu ni ujeuri. Haiwezekani kwamba wewe umepewa taarifa mwezi kweli umeonekana, alafu unakataa. Muungano wetu wa Kiislamu mpaka utiwe saini na makafiri ndio unakuwa muungano. Tulipokuwa tumeungana Afrika Mashariki, ilikuwa Kenya ikiona mwezi tunafunga, Uganda ikiona mwezi tunafunga, eti kwa sababu makafiri wametia saini. Baada ya kuondoka sasa hivi na umoja wetu sisi haupo tena. Kwa hiyo Kenya wameona mwezi jana, wametutangazia na wametutaja tena. Wenzetu walivyokuwa ni waadilifu wao, wamepiga simu mpaka Tanzania, piga simu Tanzania, hawajaona mwezi. Wameona wao, wametutangazia sisi. Jamani, East Africa tunaitangazia mwezi umeonekana, watu kesho wale Idi, wewe unakataa. Wala kesho. Nani kakwambia ule kesho? Nani kakwambia ufungue kesho? Nani kakwambia kesho ni Idi? Nani kasema kesho ni Idi? Idi ni moja tu duniani nzima, hakuna Idi mbili. Kama jana ilikuwa ni mwezi 29, kama jana ilikuwa ni mwezi 28, kama ilikuwa 30, madhali imeonekana, hiyo ni Idi. Na kwa kumalizia tu kwamba mwezi kutokuona hata kama ni 30, hili si ajabu. Hata mwezi mosi si ajabu, hata mwezi pili si ajabu. Maana mnasema mbona 30 lakini hatukuona? Hili si ajabu. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam anasema kwamba vitu viwili katika maisha ya mwanadamu vina maajabu sana, tuvitahadhari sana, vina vituko. Akasema kwanza, damu ya hedhi kwa wanawake. Damu ya hedhi inawezekana mwanamke akajifikiria hana tena, kumbe anayo, au akajifikiria anayo, kumbe hana. Kwa hiyo wawe makini na hivi vitu. Kisha akasema jambo la pili, mwezi muweze mkauangalia kweupe musiuone, akauona mtu aliyekuwa yuko porini. Hivi ni vitu vya kawaida, ishatokea si mara moja wala si mara mbili. Hapa kwetu ishatokea mwaka 2001 mwezi haukuonekana mpaka mwezi mosi.
Kama mlikuwa mna kumbukumbu, mna mashahidi nyinyi, mwezi mosi haukuonekana. Kwa hiyo si hoja kwamba haukuonekana 30 hatukuona sisi hapa, umeonekana sehemu tofauti tofauti, na watu wamefungua, na watu leo ni Idi. Kinachosumbua watu wana mazoea yao walioyazoea tokea asubuhi, toka zamani, wasema kwamba Idi iko hivi. Kwa hiyo kubadilika imekuwa ndio tatizo. Tunawaomba wabadilike. Hawataki kubadilika, ipo siku watabakia peke yao misikitini, kwa sababu kila siku watu wanafahamu. Wasikilize watu hoja zilizokuwa ziko sawa. Watu wanatakiwa watolewe hoja za sawa sawa, hoja za kileo, waelewe ili waweze kufanikiwa katika dunia hii na akhera yao. Lazima wafuate haki, lazima waangalie kweli iko wapi, na watu wanaiona kweli iko wapi, kama tunavyoshuhudia uwanja huu ulivyo, na insha Allah katika Eid al-Haji utazidi, na kuna siku huu utakuwa mdogo, tutatafuta uwanja mwingine, kwa sababu ndio haki ilivyo. Alhaqi yalu wala yu'la alayhi, haki siku zote itakuwa juu na haikaliwi juu hata siku moja. Ndugu zangu, hoja ziko nyingi, tumeshatoa sana. Kilichokuwepo ni kuendeleza hili gurudumu. Haki siku zote itabakia kuwa ni haki. Wewe wapinge watu wa dunia nzima, madhali ni haki itakuja juu na batili itakwenda chini, hata ikawa vipi, hata ikatetewa vipi. Tunakumbuka kwamba watu walikuwa wakipigwa kwa kuswali Idi. Tunakumbuka hivyo, watu walikuwa wanaswali hawaswali, watu walikuwa wanaswali kwa njia yote ile, ni mtu ataswali madhali haki ameiona. Kwa hiyo lazima tuwe makini na haki, usije ukaona haki halafu ukaja ukaipuuza ukaiacha. Na tunawashukuru sana wale ambao walitaka kuzuia lakini wakaona kwamba haina maana kuzuia, wakatuachia tuswali. Tunawashukuru na tunawaombea dua na wao waone haki waweze kuifuata. Sio watu wache tuswali sisi, hata wao watakiwa kuja, hata hao marais na viongozi wengine waje watusikilize na sisi hoja zetu, na wasikilize na wengine hoja zao. Kuna wenzao walisikiliza hoja tofauti, halafu wakapuuza, wakawaangalie Allah kawafanya nini, wakasome kule Allah kafanya nini kwa wale ambao waliona haki kisha wakaipuuza kwa makusudi, wakawapiga wenye haki, wakasome kwao kule, wakaangalie Allah kafanya nini. Lakini wengine walikuja wakaona kwamba zogo limekuwa kubwa na zogo hili halina maana, wakawaambia kila mmoja ataswali kwa mujibu wa nia yake na kwa mujibu wa imani yake, hakuna zogo. Akisha kuswali mtu ayarudi nyumbani aende akale chakula chake, kazi imekwisha. Na hii ndiyo sawasawa, na huu ndo utaratibu wa kuongoza watu wenye madhahibu tofauti, huu ndo utaratibu wa kuongoza watu wenye dini tofauti, ndo utaratibu wake huu. Kila mmoja achiwe haki yake afanye anavyoona yeye mwenyewe. Sawa. Sisi tukishamaliza hapa tunaenda kula maandazi, hatumkeri mtu, hata nje hatutoki, hata nje si hatutoki, tunabakia majumbani kwetu. Lakini anatokea mtu wanafanya fujo, manake wanavaa vilemba, watu wanakerwa na vilemba, hawakerwi na watu wanaotembea na chupi Ramadhani, katikati ya Ramadhani hawakerwi watu wanatembea na chupi. Kuna babu hapo anaambiwa asubuhi kabaka watoto 7 daraja bovu ndani ya Ramadhani, hawakukereka na uso. Anakereka mtu kwa sababu amemwona mtu kavaa kilemba, eti hii ni fujo. Ndugu zangu wa Kiislamu, istamsiku bil haqq, shikamaneni na haki, na ukishikamana na haki jua kwamba kila balaa litakuja, stahamili, subiri, Allah ndiyo mlipaji. Sogeni kwa huku mtoe sadaka zenu, na Allah subhanahu wa ta'ala atajalia kila la kheri. Eid mubarak, kullu aam wa antum bikhair.
Inshallah vitalio vinahitajika. Aliyekuwa na kitalio cha sadaka alete, na aliyekuwa ana sadaka yake basi atoe.
Hapo mimi nyumbani eti.
Haya sasa.
Sisi zote niko hapa.
Haya, ingia kwa baadaye.
Nitaingia huko lakini naenda sokoni ndio maana nikaona ni hivi.
Bwana huko, narudi nyuma. Sawa. Narudi nyuma, narudi nyuma jamani, narudi nyuma. Narudi nyuma huko. Narudi nyuma jamani. Hii waya. Msaidie waya kutoka basi moja.
Haya sasa. Huo waya sio kwangu.
Waya na mic ya mjadina hiyo.
Na mic
Salama. Toa hicho.
Na
Roje.
Salim bana. Waya. Kwema kwema. Hiyo iko live. Watu wa kuangalia.
Kuangalia.
Iko live hiyo.
Ah, ni sawa. Baadaye mtaende wapi kutoka wapi?
Unaingia YouTube unaandika.
Unaandika vipi?
Unaandika tu Adil TV itakuja na YouTube.
Sawa.
Yaani kwa kutafuta
YouTube unaandika Adil TV.
Unaangalia YouTube hiyo.
IDC katika nini?
YouTube online.
Unaandika vipi?
Malik.
Suleiman.
Watu kuzima na
Hebu nipe utaratibu wake. Nataka nipate.
Subiri kwanza ule tu.
Washa kidogo.
Adil TV unaandika jina hili la YouTube.
Adil TV.
Umeenda kuzima huku baba. YouTube ingia YouTube.
Gari ile garini. Subiri mimi naondoka na baba. Mbele kuja nayo.
Pandeni gari pale. Pandeni gari pale.
Ndio liko live.
Tena tukapande gari.
Imeangaliwa na watu
Imeangaliwa na watu 5,000.
Eh.
Tuliosali hakujaandika. Sisi tunataka tukuletee. Sawa? Sisi tunataka
Haya, tunakuja sasa hivi.
Sikiliza.
Naam.
Wewe Jumatatu tunakuwa huko tutasema hapana. Tutakuja.
Nakuwa
Haya, mimi nataka flash yangu ndio nitilie nini. Yote mtume. Sawa?
Haya, sawa.
Sawa, na kuna mtu
Wanakuwa wapi?
Itapatikana.
Mko wapi? Niko pale. Wapi? Hapo ndani kwa pale.
Imeangaliwa ni watu 5,000.
Kibanda cha kwa Mwarabu?
Imeangaliwa
Sawa.
leo tu. Mashaallah.
Wana imani ya nini? Wanaona